Mimi naona pale kama hiyo watu wana support ya ubomoaji, mimi hapana support. Mambo iangaliwe, kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto, wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mtu imesonga kidogo. Lakini kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking, it's such a big loss. Na tena mjue Nairobi beleni.
Kwa waathiriwa wa bomoa bomoa, bila shaka nafikiri watamuunga mkono Gavana Ferdinand Waititu, lakini wanaoongoza operesheni hii ya bomoa bomoa nafikiri kamwe hawezi kubaliana na matamshi ya Gavana Waititu. Sijui unasemaje Mashirima Kapombe?
Ndio hivyo sasa, kuna wale ambao wataunga mkono, kuna wale ambao watakataa kabisa, na ndio maana hapa studioni tuko nao wageni ambao wataweza kufafanua zaidi kuhusiana na ubomoaji unaoendelea hapa jijini. Kando nami ni Daktari Isaac Kalua ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mazingira, pamoja na wakili Elias Mutuma. Kisha tuko naye pia mwakilishi wodi ya Roysambu Peter Warutere. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Nikianza nawe Daktari Isaac Kalua, ukimsikiza vile gavana wa Kiambu anavyozungumza kuwa wale ambao wamejenga karibu na mito waweze kugharamika kuelekeza huo mto kwingine, wewe unaunga mkono maoni kama haya?
Simlaumu.
Kwa nini?
Kutomlaumu kwangu ni kwa sababu Wakenya wengi hawajui ni kwa nini. Unajua, jambo linapofanyika la muhimu ni kujiuliza kwa nini linafanyika, na kama hawaelewi, cha muhimu ni kujaribu kuwajuza. Na nafikiri kamati ambayo inahusika na mambo haya ina jukumu ambalo ni zito kabisa. Maswala ni matatu ya kufikiria na ambayo ndiyo yanayoshughulikiwa kwa sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anapenda ubomoaji wa manyumba ama kubomoa mali ya mtu ama kuharibu maisha ya watu ambaye wamewekeza kwa miaka mingi. Lakini mambo ninavyosema ni matatu. Jambo la kwanza ni challenge ambayo iliyopo ama changamoto iliyopo katika mito yetu hasa hapa mjini, kuanzia hapa ni utupaji wa taka. Hilo ni jambo moja zito, ile solid waste. Ukienda kwenye mito yetu utapata kuna mambo, kuna chafu nyingi ambazo lazima ziondolewe. Jambo la pili na challenge ama changamoto iliyoko ni encroachment, ujenzi wa maeneo ambayo yanapasa kuwa kama nafasi wazi katika kando ya mito. Jambo la tatu ni jambo zito kabisa, ni maneno ya ile ambayo inaitwa sewer line. Unapoangalia ile sewer line inapitia maeneo yale ya mto, karibu na mto. Hivyo basi inakuwa ni changamoto kuu kurepair ile sewer line. Na hizi tatu zikifanyika na kuweza kuwekezwa kwa njia nzuri, maisha yatakuwa ni sawa, kazi zipo, mito itatengenezwa, maeneo yale ya kutunza maji, na watu hata wanaweza wakatoka sehemu moja ya Muthangari kwenda sehemu nyingine wakipitia kando ya mito ambapo maeneo yametengezwa vizuri. Nikimalizia kujibu swala lako, ukiangalia Nairobi kuna nafasi na kuna watu wengi wangetaka kuja kustareheka sehemu tofauti. Utapata Wakenya wengi wanaingia jiji la Nairobi na kuelekea sehemu za Uhuru Park. Wanatumia hela nyingi kufika kule, ili hali mito ingekuwa na nafasi ambayo iko kule ambayo ni nzuri, ingekuwa ni mahali pa watu kupumzika. Ukiangalia maeneo ya Nairobi Dam 30 meters, ukiangalia inaweza ikaundwa vizuri sehemu tofauti, lakini shida kubwa kabisa maji masafi ya kunywa.
Naam, Elias Mutuma wakili, kuna wale ambao walikuwa wamewekeza, sio tu kwa wale ambao wamejenga, lakini kuna wale ambao walikuwa ni wapangaji. Hawa watu wanapaswa kufidiwa?
Niseme hivi, tuanzie katika katiba yetu, kwa sababu katiba imepeana chapter mzima kuhusu mambo ya mazingira. Ukiangalia chapter 5 imeongea mambo ya mazingira kwa kina sana, na serikali iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tumelinda mazingira yetu, na kama kuna hatari yoyote ambaye inaelekea katika mazingira, serikali iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tumeondoa ile hatari ambaye inakabilia mazingira. Kwa hivyo tunapoongea mambo ya wale ambao wameathirika kufidiwa, swali la kwanza tunapaswa kujiuliza ni kwamba je, wale watu walipata kibali namna gani? Na hatuwezi jumuisha watu wote tuseme ya kwamba wanapaswa kufidiwa ama wasifidiwe. Lazima tuende tufanye uchunguzi wa kina, tujue ya kwamba yule mtu ambaye amejenga pale, yule mtu ambaye amekodisha pale, alipata kibali ama hakupata kibali. Kwa hivyo ningelaumu pakubwa wale watu ambao walikuwa wanapeana vibali, kwa sababu kama walijua ya kwamba Ili jengo linajengwa katika chemichemi ya maji, mbona walipeana kibali? Mbona mtu binafsi amepewa hati miliki kwa sehemu ambaye ina chemichemi ya maji? Na sasa kuna wale victims ambao wamejipata kama wapangaji ambao hawajui jambo lolote, wameona building imekuwa sawa, wameenda wamepata vibali vya city government, wamepatiwa kibali cha kufanya biashara pale. Mbona wale watu waathirike? Sababu hawana makosa yote.
Na kuna masuala ambayo mtu ambaye anapania kupangisha eneo fulani anapaswa kuzingatia kabla ya kuchukua nafasi na kulipa.
Anapaswa kufanya kile kitu ambacho tunaita katika sheria due diligence, ama lazima wewe mwenyewe ufanye uchunguzi wako kidogo, uhakikishe number one, jengo ambalo unaenda kukodisha ni jengo ambalo limepatiwa stakabadhi zote ama halina stakabadhi. Kwa hivyo una jukumu kidogo, lakini kama mpangaji hauwezi enda all the way kuhakikisha ya kwamba yule mtu alipatiwa kibali cha kujenga, hana kibali cha kujenga. Kuna kitu ambayo inaitwa certificate of occupation. Wakati unajenga building na umepewa kibali na serikali, unapatiwa certificate of occupation na pia unapatiwa certificate of completion. Kwa hivyo mpangaji ataangalia hizi certificate mbili ziko ama haziko. Kama ziko, yeye atakuwa huru kufanya nini? Kukodisha pale.
Lakini sasa kama kwa wale ambao walikuwa wamekodisha maeneo kama South End na UK Center ambapo vibali vilikuwepo, hata kuna baadhi ya wamiliki ambao waliweza kuwasilisha stakabadhi hizo mbele ya bunge na kusema kuwa stakabadhi zote zilizokuwa nazo. Kwa hivyo sasa yule mpangaji kama ameenda akafanya hiyo due diligence unayosema na kaona kuwa stakabadhi zote zilikuwepo, ni nani ambaye atahakikisha kuwa huyu naye anapata haki wakati ambapo jengo hili linabomolewa?
Hapo ndio kuna kisungumkuti, kwa sababu ni nani ambaye amekosa pale? Ni serikali ama ni mtu ambaye alimkodisha? Ningesema ya kwamba mkataba uko kati ya mwenye nyumba na yule ambaye anakodisha. Kwa hivyo lazima yule ambaye amempa nyumba na amelipwa hela na amemhakikishia kwamba nimefanya mambo yote ambayo yanapaswa kufanywa kisheria, kuzingatia sheria na nikapatiwa kibali, huyo ndiye mtu ambaye unapaswa kumlaumu. Lakini hauwezi laumu serikali kwa sababu serikali inafuata sheria, na nimesema masuala ya mazingira ni masuala ya kikatiba. Kwa hivyo serikali haina hatia yote, lakini yule mtu ambaye amekupatia ile nyumba hako na hatia na unaweza mshtaki.
Naam, Warutere, wewe kama mwanasiasa ukiwa kiongozi wa Roysambu, unasikia ile matamshi ambayo yanatolewa na baadhi ya viongozi. Kwa upande mmoja, Rais Uhuru Kenyatta anaonekana kuwa ana lengo fulani, lakini kwa upande mwingine kuna gavana wa Kiambu ambaye anasema jambo ambalo liko tofauti sana na yale malengo ya Rais Uhuru Kenyatta. Kwako wewe unaunga mkono upande gani?
Siko upande ya hawa wawili. Not like nataka kuwa populist. Nimechaguliwa kwa ile mlengo ya Jubilee, tuko kwa serikali, na ni kwamba as much as ningetaka probably kusema ya kwamba watu hawana hatia, ni kwamba at some point in time tunataka order, na as much as mwenye kununua tuseme ile sehemu anaweza kuwa makosa yake, vile wakili anasema labda anaweza kuwa hakuwa na kosa sana, ni kwamba two wrongs do not make a right. Na if you want to get order, nimekuwa kama siku 10 tu nimekuwa London, nimerudi jana, na tulikuwa tumeenda na Environment Committee. Yetu ilikuwa ni kuangalia usawa, kwa sababu tunataka at least a clean city. Na kama tunataka tukue tuko sawasawa, tunaomba mwanzo kabisa ni kwamba nataka kukashfa nani mheshimiwa governor wa Kiambu kwamba hapa tuna governor wetu wa Nairobi anaitwa Mike Sonko, na ni kwamba ubomoaji wenye uko hapa hauko kwa Kiambu, uko hapa Nairobi, na governor wetu natumai ameongelea ile maneno ni kwamba sisi kama serikali lazima tuweke mikakati kabisa kababe kabisa ya kuhakikisha ya kwamba kama ni tuseme about 3 years ago, 3, 4 years ago, 5 years ago kulikuwa na mall ilikuwa pale karibu na Lostas, ilikuwa kubwa sana na Nakumatt. Wenye kutengeneza pale walikuwa kona vibali na walikuwa na kila kitu, but it was built on a road reserve. Watu kama wale tutafanya namna gani? Wengi tuseme kama ni watu kama uke, as much as labda wakili atasema maneno ya katiba na daktari pia naye ataongelea maneno pia ya umiliki, ni kwamba kama tunataka order, whatever happened, kulikuwa na maneno ya corruption na watu lazima sasa waanze Kuchukua jukumu lako. Kama wewe mwenyewe ndiye ulipeana kibali kimakosa, kama wewe ni mtu wa neema, basi uwajibike.
Naam.
Lakini kwa order, sisi kama serikali we must bring order. Tutakuwa na president amesema pale vizuri sana, marafiki wake pia wengi. Governor alisema juzi ya kwamba kule kwake Buruburu kuko na kipande kidogo ya alikuwa amenunua na pia haikuwa sawa sawa. Amesema kama hiyo iko na shida ibomolewe.
Naam, ukiwa unatoa kauli hizo wakati ambapo unaunga mkono ubomozi unaoendelea kwa majumba ya kifahari ama yaliyo katika maeneo ya kifahari, kuna pia majumba mengi katika maeneo mengine kama upande wa Huruma ambayo yameonekana kuwa hayastahili kuwepo na hadi wa leo bado hayajabomolewa. Ungekuwa na kauli hizo hizo iwapo hatua kama hizi zingeanza kuchukuliwa mara moja?
Kama ni hatua inachukuliwa, hakuna hatua yenye inachukuliwa ikuwe ni ya Huruma, ingine ikuwe ni ya Westlands. Kama ni ubomoaji ukuwe kuna usawa. Kama nyumba iko kuna nyumba karibu 5 I think zilikuwa huko pande ya Huruma, zilikuwa watu walikufa kwa sababu zilikuwa zimejengwa kando ya mito. Kama ni kubomoa, mtu mwenye anabomolewa kama uko UK, kama uko Huruma, kama uko Kibera, watu wenye walikuwa wameweka manyumba katika ile nafasi ilikuwa imetengwa ya barabara, but they must give way.
Naam.
There are no two ways about this.
Lakini labda
Naam, Daktari Kalua, kidogo tu. Daktari Kalua, kuna pia ili swala ambalo Wakenya wanahisi kana kwamba hakuna hamasisho ya kutosha kuhusiana na ardhi zilizo kwenye kingo ni ardhi gani? Wakisema riparian, wakisema wetland, wakisema haya maneno yote makubwa makubwa, kuna wale Wakenya ambao hawaelewi. Unaweza kutueleza kidogo?
Ndo nilikuwa nasema simlaumu gavana ambaye amesema yale ambayo ameyataja. Gavana wa Kiambu anaongea sauti ya Wakenya wengi kwa sababu ya kutojua, sababu hatujachukua nafasi ama sisi wenyewe kama wana mazingira hatujaeleza Wakenya ni kipi, kwa sababu gani ambayo jambo fulani linafanyika. Utashangaa sana ukimweleza gavana Waititu kwa njia nzuri kwa nini hili jambo linafanyika na ni kwa nini lina faida kuu kuliko vile anavyofikiria kuhamisha mto, itakuwa ni rahisi sana kwa wale.
Naam.
Tunapotaja mto na sehemu ambayo inayotajwa kama mto ni wa mita 6, unaangalia na itaonekana sehemu ambayo maji yaliwahi kufika kwa wakati mmoja, ile ambayo inaitwa top of the river, unapima mita 6. Hiyo ndo nafasi ambayo ni ndogo kisheria iliyowekwa ambayo inajulikana. Kama mto ni mita 7, basi kufikia kiwango cha maji ya kawaida yakiwa mengi mahali yanafikia, unawacha mita 7 kando yake. Na inaendelea hivyo hivyo kufikia mita 30. Ina maana hata kama ni bahari riparian ama sehemu ya bahari ama ya mto ama ziwa kubwa, litakuwa ni maximum ya 30 meters. Kwa hivyo hili ni jambo moja. Kwa nini ni la muhimu? Tulitaja shida moja tulio nayo ni utupaji wa taka. Angalia mambo magonjwa wa Kenya wanayolipa wa kuua wengine, magonjwa ya kansa kupitia maji.
Naam.
Na shida kama kutawahi kuwa na shida kuu ulimwenguni ambayo itawahi kuleta shida kuu na vita vingi ni maji. Sisi wa Kenya, Mwenyezi Mungu ametupa maji ya kutosha ambayo tungeyatunza na kuhakikisha kwamba yepo na ni masafi kwa wananchi kunywa, ila hatufanyi vile, hatutunzi maji. Unapata sehemu zingine watu wa sehemu za juu wanatupa taka mpaka choo kwenye mito ile, walioko chini wanapata shida kama ile. Umeona mfano mkuu na wa kawaida kama River Tange, mto wa Tange ambao uko sehemu ya Ukambani karibu Kibwezi kule, unapata uchimbaji wa mafuta ulichimbiwa mpaka ukawekwa chini ya mto. Baada ya kukua vile maji, kukawa na leakage ya lita zaidi ya 5,000 ya oil ambayo ilifikia kule mafuta. Imefanya watu hawanywi maji kutoka kwenye ule mto, hawawezi wakapanda miembe na mitunda yao wakala. Watu wamekosa hali yao ya kazi na uhai ambao unafaa, magonjwa yanawazidi. Mambo kama hayo ndo yanayozuiwa, na watu wakiwa hawawezi waka access ama kufikia sehemu ambayo ni ya kutengeneza zile sehemu, inakuwa ni shida kubwa. Na ningetaka Wakenya tuanze kuangalia nini nia ya mtukufu rais na wale ambao wanaofanya kazi nao. Manake ipo kamati ambayo imejitolea kwatu kuhakikisha kwamba jambo hili limefanyika kwa njia nzuri, na wana kazi tofauti ambazo wamepangilia, na moja ni ile inayoitwa water and sanitation, ujenzi na mengine.
Na ukisema kuwa kuna nia haswa ambayo inalengwa, kuna wale ambao watauliza itachukua muda gani kwa hatua hizi kuweza kumalizika? Maanake sasa hivi tunaona kuwa majengo yamebomolewa nusu, bado yanaonekana hata vibaya zaidi ya jinsi yalivyokuwa.
Naam.
Itachukua muda gani ambapo haya majengo yataangushwa kabisa, vile vifusi viweze kuondolewa, ndio ile hali ambayo mnalenga kuipata iweze kuonekana?
Nafikiri ni kweli vifusi vile ni hatari, hata sio tu kuonekana vibaya, ni hatari. Hayo majengo yanaweza yakaangukia mtu na ni jambo hatari ambalo haliwezi likawa. Nafikiri ni kamati tu ile inayojishughulisha kufanya vile, wanaendelea kujiandaa. Pengine hawana hela za kutosha, pengine hawana watu na equipment za kutosha kufanya kazi, lakini bila shaka ni mwanzo. Ukiangalia sehemu anayotaka kuvamia kufanya kazi wanayotaka kufanya, ni kweli lazima ifanyike. Ni kweli lazima tuwajuze wananchi ni kwa nini hili jambo linafanyika. Ni kwa nini rais anasema hata marafiki anawakosa kwa sababu ya kutenda jambo hili. Lakini zaidi kwa wanasheria, na ndugu yangu ataeleza, atasaidia kuendeleza Wakenya, tulianza kupata shida wapi? Na hii ilikuwa ni miaka michache tu katika ile Land ama Survey Act, sio zamani sana, ambapo tulianza kuona majengo watu wanatumia ile public space kuanza kualoketiwa kutoka kwenye Physical Planning Act. Inakuwa sasa na zile spaces zimeanza kualoketiwa, na hilo ndio jambo ndio napasa kuzuia na kuliangalia, na nakubaliana na mwenzangu aliyekosea. Unajua, wakati kama mimi vile nilivyo katika ofisi ya serikali, nimepewa kazi, nimeaminiwa na serikali. Ndio maana kila wakati nasema serikali ni nani? Ni mimi na wewe.
Naam.
Kazi na jukumu ulilopewa lazima ulifanye kwa faida ya kila Mkenya.
Naam.
Ukitenda jambo baya unalijitendea wewe mwenyewe na vizazi vijavyo. Kwa hivyo ni ile responsibility. Kama ulifanya makosa, beba msalaba wako.